Mwanaume mwenye asili ya Nigeria ako mafichoni baada ya kumkatakata msichana mmoja katika chumba cha malazi almaarufu Airbnb katika mtaa wa Roysambu TRM Drive, Nairobi. Mwili wa msichana huyo ulikuwa umekatakatwa na kuwekwa katika karatasi ya plastiki na kufungwa pia kwa vitambaa vya kujifunikia almaarufu bedsheet. Matone ya damu iliyokuwa inamwagika mwagika kwenye stairs za jumba hili ndiyo yaliibua maswali mengi na caretaker akaamua kuchungulia ni kipi kinaendelea katika nyumba hiyo. Huku Wakenya wakiendelea kujikuna vichwa kwa kustaajabu maovu ambayo yanajitokeza kila kuchao katika Airbnb, kichwa cha marehemu bado hakijapatikana. Wengi wa Wakenya sasa wako mbioni katika mitandao ya kijamii na sana sana Twitter almaarufu X, wakieneza uvumi ambao sisi kama Wueeh TV hatujahakikisha ukweli wake kwamba kuna baadhi ya watu wa Nigeria ambao hutumia baadhi ya viungo vya mwili kufanya tambiko za kidini na kijini kama kafara. Kulingana na shahidi mwingine ambaye pia ni landlord wa Airbnb hii ambaye anatambulikana kama Rispa Muthoni, anasema kuwa mwanaume huyu hangeshukiwa hata kidogo kutenda unyama kama huu, kwani alikuwa mteja tu aliyepewa ufunguo wa nyumba kulingana na sheria na masharti yake. Polisi kutoka kituo cha Kasarani bado wanaendelea na kibarua cha kufanya uchunguzi zaidi kujua ni yepi yaliyotendeka hadi kufikia mahali ambapo mtu anamkatakata mwenzake kwa kiasi hicho. Hofu zaidi inatanda kwa sababu ni juzi tu ambapo jamaa kutoka maeneo ya Kahawa West kwa jina John Matara aliweza kutiwa mbaroni baada ya kumuua socialite wa Instagram kwa jina Starlet Wahu. Starlet Wahu ambaye pia alikuwa ni dada ya Pastor Kanyari aliweza kuzikwa katika maeneo ya Kamulu baada ya kujipata katika hali kama hiyo hiyo katika Airbnb, ambapo yeye aliweza kudungwa kisu katika mgaragazano ambao ulihusu pesa ambazo John Matara alikuwa anataka kumhadaa. Hivi sasa wasichana wengi wameweza kujitokeza na kueleza masaibu walioyapitia katika nyumba hizi za Airbnb. Wueeh TV, sauti na kioo kwa jamii, iko mbioni kufuatilia swala hili na tutakuwa mstari wa mbele kukuarifu kwa utendeti. Ojwang Mariam nikiripotia Wueeh TV kutoka Roysambu, Nairobi.